Wangapi wanasema mwizi ni mwizi? Nione kwa mkono. Na mwizi ni nani? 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 Kidogo. Jambo la pili, nyinyi mmeambiwa ya kwamba serikali ni ya mama mboga na ya bodaboda, si ndio? Jana wameenda huko Amerika, mumeona mama bodaboda yote, mama mboga ameenda? Mumeona mtu ya bodaboda ameenda Amerika? Si mumeona wadosi ndio wameenda Amerika? Leo nimesikia Ruto akiongea, subiri, anaambia wazungu huko Amerika. Kwanza yeye alikutana na mtu ambaye anatoshana na gavana ya Vihiga. Anaambia huyo gavana ya Vihiga ya kwamba ati ya kwamba demokrasia yetu iko shida. William Ruto anaweza ongea juu ya demokrasia? Mtu ambaye alikuwa mkubwa ya YK92, mtu ambaye hajui demokrasia yoyote hapa Kenya, mtu ambaye alipiga katiba yetu mpya, anaweza ongea juu ya demokrasia? Tena anaambia wazungu ya kwamba ati economy yetu is under capture, imewekwa kwa cartel. Nani ni cartel kushinda William Ruto hapa Kenya? Yuko mtu ambaye ni cartel kushinda William Ruto? Sasa mimi nataka kutuma ujumbe nikiwa hapa Nakuru huko Amerika, hata Biden asikie, Nancy Pelosi asikie ya kwamba yule mtu ambaye amewatembelea ndio tapeli, ndio cartel, ndio mwizi, ndio ameharibu uchumi wetu, ndio ameharibu demokrasia yetu. Wangapi wanaunga mimi mkono? Nione kwa mkono. La mwisho, la mwisho, amesafiri William Ruto amesafiri na wabunge 12 na pesa yao inalipwa na bunge. Sasa kwa nini pesa ya wananchi inatumika kwa safari ambayo haina maana kwa Wakenya? Na wewe unasema unataka kuinua uchumi wa watu wadogo. Hiyo si utapeli? Basi utapeli.